Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu ni jinsi gani unaweza ukaipandisha nyota yako kwa siku moja tu. Yaani ile nyota iliyofanyiwa hasadi, ikafanyiwa uchawi, ikafanyiwa kijicho au ikafanyiwa vita za mashetani na vita za kichawi. Sasa unahitaji kuivuta nyota yako ilipochukuliwa na ukairejesha katika himaya ya mikono yako kama Allah alivyokuumba, alafu nyota yako ije kung'aa, iwe na nguvu kubwa sana. Je, kitu cha kwanza unafanya nini ili uweze kuirudisha nyota yako na kuipandisha ndani ya siku moja tu, na ukaweka kinga kwa siku moja tu, yaani ukajitibu maradhi yote ndani ya siku hii moja. Na kama kuna shetani au jini aliyoshindikana ndani ya mwili wako hataki kutoka, atatoka ndani ya siku moja tu. Sawa eh? Tushaelewana eh? Kama ni uchawi utatoka ndani ya siku moja uliologwa, unakuwa na mvuto yani. Ukipita mtaani hivyo watu wanasema ya kijana kapita, au mdada kapita, mama kapita, au baba kapita bwana mwenye heshima zake. Je, ni dawa rahisi sana. Ni dawa gani ambayo ninakuletea hapa? Kama ni mara ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Kitu cha kwanza ambacho unachotakiwa kukifanya, unahitaji kuipandisha nyota yako sasa na ujiondoshee vifungo vyote ulivyologwa katika siku ya Jumatatu au siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Unahitaji kuvunja maagano yote. Cha kwanza unachotakiwa kukifanya, tafuta njia panda saba, njia panda zenye muunganiko wa njia nne, sawa eh? Utachukua ule mchanga wa njia panda, utatia nia ya Rabbi, mimi nachukua mchanga huu. Mara nyingi watu wanakutana njia panda na kuachana njia panda, na mimi nahitaji leo matatizo yangu yote nilipewa katika siku ya Jumatatu nahitaji kuyaacha hapa njia panda, kama watu wanapokuwa wanaachana, maadui, watu wema, watoto, watu wazima. Na mimi ya Rabbi naondoa shari zote za jinsia ya kike na jinsia ya kiume, na kwamba Mwenyezi Mungu unisaidie kama ulivyomsaidia Nabii Ibrahim katika moto, naomba unisaidie kama ulivyomsaidia Nabii Musa na jeshi la Firauni. Ya Rabbi, wewe nakuomba uliyemuumba mwanamke na uliyemuumba mwanaume, uliyeumba ardhi na mbingu, uliyeumba pepo na ukaumba moto na ukaumba bahari na ukaumba mito, na kuomba ewe Mwenyezi Mungu unisaidie kama ulivyomsaidia Nabii Ibrahim katika moto, unaondosha vifungo vya siku ya Jumatatu. Utachukua ule mchanga wa njia panda moja, kisha utaenda katika mchanga wa njia panda ya pili, vile vile utachukua utatiania hivyo hivyo, unaondoa vifungo vya siku ya Jumanne. Utaenda njia panda ya tatu, utaondosha vifungo vya siku ya Jumatano kwa hayo maneno kama ulivyonuia katika siku ya Jumatatu. Utaenda katika njia panda ya nne, utatoa vifungo katika siku ya Alhamisi, njia panda ya tano katika siku ya Ijumaa, njia panda ya sita katika siku ya Jumamosi, njia panda ya saba katika siku ya Jumapili. Tayari utakuwa ushachukua mchanga wa njia panda zote na umeshatua manuizi yako. Kisha kachukue majani ya maboga. Kama unayafahamu majani ya maboga, chukua majani ya maboga ya kutosha, alafu kisha vile vile tafuta sufuria yako nzuri tu, chukua ule mchanga utie ndani ya sufuria, kisha weka maji, chukua na yale majani ya maboga yaweke pale. Kisha utachukua hii alititi, sawa eh? Utafungua hii, bado iko sealed, utaimimina, utaweka alititi katika yale maji, sawa. Alafu kisha utachukua miski utamimina katika yale maji pia yenye mchanganyiko wa mchanga na alititi na majani ya maboga, utamimina kidogo, utaweka. Kisha utachukua binti el Sudan vile vile utamimina, utaweka, sawa eh? Afu kisha utachukua mafuta haya ya Izumia utamimina kidogo, kisha utaweka katika ile sufuria yako, sawa. Kisha kwa umemaliza, utachukua hii dawa inaitwa Dr. Salma. Hii dawa nadhani unaiona hapa, hii Dr. Salma hii utaichukua vile vile utachanganya pale katika nini, katika sufuria yako ya majani ya maboga hii Dr. Salma. Kisha utachukua dawa inaitwa Ichababila, sawa eh? Hii hapa utaweka pia katika sufuria yako majani ya maboga. Kisha utachukua dawa inaitwa Itinginya mvunja miamba hii, sawa eh? Utaimiminia katika sufuria yako yenye mchanganyiko wa kila kitu. Kisha utachukua almit. Yeah. Utachukua almiti, utachukua punje zako Kama 15 au 10 utaweka, kisha utachemsha yale maji, utaona kabisa yanachemka, utasikia hadi ile harufu ya almiti inakuwa kama salimia fulani ya kujichua hivi, inakuja imepata moto, ule moshi unatoka ule. Usifunue ile sufuria ulifunikia kwa juu au kile kifuniko cha juu, utachemsha kabisa, utaona inachemka kabisa, umefunikia kwa juu. Kisha utatoa nguo zako zote kama ulivyozaliwa na wazazi wako, alafu kisha utachukua shuka zito utajifunika, kisha utafunua ile sufuria ambayo ulikuwa umeichemsha yale maji yenye mchanganyiko wa vile vitu nilivyovitaja pale. Kisha utatiania, ya Rabbi, mimi fulani bin fulani, utataja jina lako la mamako mzazi, sawa eh? Kama nishakulogwa kwenye siku ya Jumatatu na jinsia ya kike au jinsia ya kiume, nililogewa choni, baharini, njia panda, makaburini, katika miti mikubwa na midogo, katika visima, katika mito, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, au katika nimelogwa katika vichuguu, au nimelogwa na uchawi wa moto, kama nimelogwa na uchawi wa baharini, kama nimelogwa na uchawi wa kwenye visima, kama nimelogwa na uchawi wa kwenye mito, kama nimelogwa na uchawi vile vile wa angani, nimelogwa na uchawi wa ardhini na jinsia ya kike au ya kiume, ni kwamba ewe Mwenyezi Mungu niondoshe uchawi wote, niondoshe vifungo vyote, pandisha nyota yangu nikaonekane kwa matajiri wa jinsia ya kike na ya kiume, na nivume kwa kheri wala sio kwa shari. Na kwamba ya Rabbi, fungua milango yangu ya riziki nipate fedha. Basi ndivyo itakavyokuwa, sawa eh? Ukishakuwa umemaliza kufanya kila kitu hivyo, utanuia siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili kwa hayo hayo maneno. Hakika utakuwa umekamilisha kabisa kuondosha vifungo vyote na utakuwa umeshaipandisha nyota yako. Ukimaliza utaweka kinga, dawa ya kinga, sawa eh? Kinga, weka kinga zako. Hakika kuanzia siku hiyo, kama shetani alikuwepo ndani ya mwili wako, lazima apande, atasema alitumwa wapi na atatoka. Aliyeshindikana, pepo mchafu namaanisha. Na kama kuna uchawi utatoka wote, utakuwa huru. Nadhani tumeelewana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255784120 592. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.